Kutongoza, kuapproach, iwe kutongoza mwanaume au kutongoza mwanamke. Kwanza kabisa, kutongoza inahitaji heshima, uelewa na umuhimu wa kumwelewa mtu kama mtu binafsi. Hapa kuna mbinu 10 ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kufikisha au kuafikiana na kudumisha uhusiano wa kina, iwe na mwanamke au mwanaume. Leo nitadili hasa na upande wa mwanaume kwa mwanamke. Mbinu ya kwanza katika mbinu 10. Okay, kabla sijaendelea, hakikisha hapo chini umegusa alama iliyoandikwa subscribe ili tuweze kuendelea. Okay, mbinu ya kwanza, sikiliza kwa makini. Mwanamke anapokuambia mambo, hebu jitahidi kumsikiliza kwa makini na kwa dhati. Hii inaonyesha kwamba unathamini na unamfahamu. Na mbinu ya pili ni kuwa mwenye uaminifu. Uaminifu ni msingi wa uhusiano wowote ule. Si kutokuwapa dhabihu, bali pia kutekeleza ahadi ulizotengeneza. Ukimwahidi mtu, basi jitahidi kuthibitisha ule uaminifu wako kwa kutimiza ahadi. Jifunze kuhusu mahusiano yake. Jua mambo anayoyapenda, malengo yake na mafanikio yake. Hii inaonyesha kwamba unachukulia kama mtu binafsi na si tu kama mpenzi. So, mbinu nyingine ya nne ni kuwa na tabia njema. Kuwa na adabu, kuonyesha heshima na kuwa na tabia njema ambayo inavutia na inaweza kuwa mfano kwa mtu kuvutiwa na wewe. Let's say uko na tabia ya upole, uko na tabia ya heshima, lazima ajae kwenye 18 huyo mtu ambaye una plani za kumshawishi awe wako. Kuwa mwenye ufahamu. Hiyo ni mbinu ya tano. Kuwa mwenye ufahamu. Elewa na heshimu mipaka yake ya kibinafsi na mahitaji ya kujitegemea. Kila mtu ana haki ya nafasi yake. Kwa hiyo, jitahidi kuheshimu mipaka yake. Na mbinu ya sita ni kuonyesha msaada. Onyesha kwamba unaweza kumtetea na kumsaidia wakati wa matatizo. Hii inaonyesha kwamba unaweza kuwa rafiki wa kutegemewa. Kwa sababu mwanamke au kiumbe chochote kile ambacho unakiapproach, ukikionyesha hali ya msaada, basi kitakupa priority kubwa ya wewe kuweza kukiwin. Na mbinu ya saba ni kuwa na maono. Kuwa na maono na mipango ya maisha yako. Hii inaonyesha uwajibikaji na unaonyesha kwamba wewe una maono ya baadaye ambayo unaweza kumshirikisha. Let's say ukawa una maono ya kuanzisha biashara kubwa, una maono ya kujenga, una maono ya kununua kitu cha thamani kama gari au eneo au asset yoyote ile. Hiyo itakusaidia kwa sababu kila mtu anapenda kuwa na mtu mwenye maono. Na mbinu ya nane ni kuwa na heshima kwa wengine. Jinsi unavyowatendea wengine ni picha halisi ya jinsi unavyofikiria kuhusu heshima kwake au kwa familia yake. Hii inajumuisha marafiki zake au watu wengine wa kawaida. So ukiwa na heshima kwa watu wengine, hiyo itakupa nafasi kubwa ya wewe kuweza kuwin moyo wake au akili yake. Na mbinu ya tisa ni kufanya bidii katika maelezo yako. Maelezo yako ya kimapenzi yatakuwa ya maana zaidi ikiwa yanaonyesha bidii na uchache. Maelezo ya kipekee yanayokumbuka kinafasi chake au mambo anayoyapenda yanathibitisha kwamba umemfikiria. Yaani, muda mwingi maelezo anayokupa, basi jitahidi kuyakumbuka kwenye nafasi yake ili kuthibitisha kwamba unamfikiria kwenye akili yako. Ukionyesha kumfikiria, basi na yeye atakufikiria kwa sababu what goes around comes around. Na mbinu ya 10 ni kuwa mwenye uelewa na kupunguza mafarakano. Maelewano ni muhimu katika hatua za kwanza za mapenzi. Na maelewano ni muhimu katika kutatua migogoro. Kuwa tayari kusikiliza na kuelewa mtazamo wake na kutatua matatizo kwa njia ya amani.
Na mbinu ya mwisho ni kuongea au kumwambia face, kumface to face kwamba nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu, nahitaji uwe mtu wa aina fulani kwangu. So hiyo ndo mbinu ya mwisho na ndo mbinu kubwa ambayo itakusaidia wewe kuweza kumshawishi mtu uwe mpenzi wake. Baada ya kuonyesha mbinu zote hizo, atakuwa ashajua kwamba unampenda au unahitaji kuwa naye. So mbinu ya mwisho kabisa ni kumwambia kuwa unampenda na unamhitaji. Kumbuka, msingi wa kutongoza mwanamke au mwanaume ni kuelewana na kuheshimiana. Hizo nilizokupa sio mbinu tu kwa ajili ya kutongoza, bali pia ni mbinu kwa ajili ya kujenga uhusiano wa kina na mtu unaohitaji kudumu naye. Hii ni chaneli ya Moli Online TV. Tutakusogezea vipindi, makala tofauti tofauti kuhusu mapenzi ili uweze tu kufanikiwa katika jambo unalohitaji. Ikiwa unahitaji kuoa, unahitaji kuwa na mpenzi, sisi tupo kwa ajili yako. Kwa majina naitwa Said Hassan Moli. Unaweza ukanicheki kwenye mitandao ya kijamii kama Said Hassan Moli, kama mtandao wa X, mtandao wa Facebook, Instagram pamoja na TikTok. Na hii ni Moli Online TV. Hakikisha hapo chini ya video hii umegusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Thank you for watching.